Sonia,
Sonia! Sonia!
Sonia, Sonia,
Sonia. Sonia.
Sonia.
Sonia! Sonia! Sonia!
Mke wangu azikwi, mke wangu azikwi.
Sonia! Ndio hivyo Mfinanga. Sonia amefariki. Sonia amekufa. Yaani hata sielewi kabisa. Mama yake hizi taarifa nitamfikishiaje?
Kwanza mmefikia wapi mpaka sasa hivi?
Ndio maana nimekuja kwako rafiki yangu.
Mimi nafikiri wewe huwezi kutoka hapa na kwenda kwao Sonia kupeleka taarifa. Huo utakuwa ni uongo. Umejaribu kumshirikisha anko, amesemaje?
Mjomba sijamwambia. Mfinanga unamjua vizuri mjomba. Unamjua vizuri Doko. Doko ni mtata. Wakati nampa taarifa kwamba nahitaji nini na mahusiano na Sonia, alinigombeza sana na hakuhitaji kabisa. Sembuse taarifa za msiba. Ni taarifa.
Ah, Jamali, upo serious? Sasa unategemea usipomwambia mjomba nani atatue? Nisikilize Jamali. Hakuna mtu ambaye anaweza kulitatua hili tofauti na anko peke yake. Mimi nafikiri jambo muhimu ni kumshirikisha anko katika hili. Tujue tunafanyaje. Na jambo lenyewe ni anko kutoka pale nyumbani akazungumze na mama yake. Ili tujue je, mama yake atakubali kumpokea Sonia ili azikwe. Unajua hili jambo linachukulia kama masiara, lakini hili jambo lina userious wa hali ya juu. Linaweza kukuletea matatizo wewe na sio wewe peke yako, hata anko mwenyewe. Hebu acha masiara.
Kwa hiyo itakuwa ni rahisi, si ndio?
Hebu mwambie anko ajue anafanyaje, yeye ni mtu mzima.
Sawa, mimi nitamwambia. Nitaenda kumwambia mjomba.
Ulisema unanipenda sana, umeniacha mbona? Ulisema unanipenda sana, umeniacha mbona? Sonia, Sonia, Sonia,
Kwanza samahani,
Sonia,
lakini pili, haina sababu ya sisi kugombana, kwa sababu kuna maisha mengine baada ya haya. Mama, unajua mpwangu Jamali anampenda sana binti yako Sonia, lakini nyumbani kwetu kuna tatizo limetokea, hivyo sikuwa na budi kuja hapa nyumbani kwako kukuletea hizi taarifa. Naomba uwe tayari kuzipokea.
Kwa vile umesafiri kutoka nyumbani kwako mpaka hapa nyumbani kwangu, ongea na kusikiliza.
Laiti kama ningekuwa na ubaya wowote kwako, nisingeanza na neno samahani, na ndo maana nikaomba samahani kwanza, alafu nikupe hizi taarifa. Ila tuachane na hilo. Nimekuja kukupa taarifa kuhusiana na binti yako Sonia. Amekufa.
Sonia, Sonia, Sonia.
Eti unasemaje? Binti yangu mimi Sonia amekufa? Doko, usinitanie tena, naomba usinitanie kuhusu binti yangu. Binti yangu alivyotoka hapa kuja nyumbani kwako, usifikirie mimi nilikuwa simpendi.
Nampenda sana binti yangu. Leo naletea taarifa eti binti yangu amekufa. Doko, sikuelewi.
Tulizana mama. Unajua kifo binadamu tumeumbiwa. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote, sio yeye tu, hata mimi au wewe unaweza ukafa. Mungu ndo anapanga na Mungu ndo anaijua. Kwa hiyo naomba ulipokee kwa mikono miwili. Haina sababu kwamba mimi au mpwangu Jamali ndo amesababisha. Tusamee mama yetu. Tulikuwa tunaomba amri yako ili tukamzike binti yako.
Kwa hiyo Doko, unaongea ukiwa serious au unaniogopea? Unataka kumfanya nini binti yangu? Yaani, kumbuka bado nina machungu ulichomfanyia Sam. Leo nakuja kumfanyia mwanangu mwingine wa kike, Sonia. Ah! Doko, naomba unielewe. Mimi sikuelewi. Nahitaji mwanangu. Nimekwambia sikuelewi, nataka mwanangu. Nataka mwanangu. Doko, nataka mwanangu.
Yeah. Oh, oh. Ulisema unanipenda sana, umeniacha mbona? Ulisema unanipenda sana,
Jamani sikilizeni. Unajua hiki kilichotokea hapa kwangu mimi mwenyewe ni kigeni kabisa. Katika uso wangu wa macho sijawahi kukiona. Yaani kiasi kwamba hata mimi pia nachanganyikiwa. Lakini hapa kuna jambo moja nataka sisi tufanye. Inabidi tutumie wanaume. Inabidi tukamzike.
Hiyo ni kweli. Jamali, umemsikia mjomba? Hii maiti inazidi kuharibika, hebu tukazike.
Hivi mjomba una akili kweli? Eh? Hivi kichwa chako kina chaji kweli mjomba? Nimesema mke wangu hawezi kuzikwa. Najua fika jinsi gani anavyompenda Sonia. Najua mjomba. Halafu Mfinanga ndugu yangu, eh? Wewe sio kunifanya mimi hivi. Eh? Jana tuliongea pale. Ukaniambia kwamba shemeji yako hawezi kuzikwa. Huwezi kumzika Sonia Mfinanga. Wewe vipi? Na ukaribu na ushauri kabisa. Sikia mjomba. Mke wangu mimi azikwe. Sonia wangu mimi azikwe.
Tena we mbwa, ulivyonigusa kipara, nilijua kuna nywele yangu moja hapo umenyonyoa. Kwani una akili gani wewe? Eh? Huyu ndo mwanamke ambaye amekutoa ujana wako? We vipi? Hebu amka. Unampigia nani kelele sasa hapa? Kila mmoja hapa amechanganyikiwa. Kama mwili unaharibika, inabidi tukamzike, hakuna kingine.
Mjomba! Nimeshakwambia mke wangu azikwe. Sonia wangu mimi hawezi kuzikwa mjomba. Yaani ni bora nizike mimi.
Jamali, hebu nisikilize. Unajua maiti inazidi kuoza huko ndani. Tukisema tungangane ngangane kupiga stori hapa, kutachimbika kitu kingine. Hebu tushikiane na mjomba tukazike basi. Wewe una shida gani Jamali?
Huyu atakuwa anafanya mapenzi na maiti.
Sonia, niambie kitu basi. Niambie kitu mimi Sonia nipo hapa. Sonia, niambie kitu basi mpenzi wangu, mimi niko hapa. Nilikwambia kwamba Taishi wote mimi na wewe. Huwezi kuondoka, mimi nipo. Mimi nipo Sonia. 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 Sonia.
Yeah. Oh, oh. Ulisema unanipenda sana, umeniacha mbona? Ulisema unanipenda sana, umeniacha mbona? Sonia, Sonia, Sonia,
Sonia. Niambie kitu basi.
Sonia.
Niambie kitu Sonia. Niambie kitu Sonia. Sikia sasa nikwambie mama. Mimi nipo. Nipo kwa ajili yako. Nitakupa. Sonia. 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 Naomba basi nikuimbie wimbo mzuri ambao ulikuwa unaupenda.
Haijalishi kama moyo wako unanipenda kiasi gani, haijalishi kosa nifanye mimi we uombe samani, haijalishi mimi na wewe tumeishi muda gani, haijalishi.
Sonia. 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 Hivi Sonia, ina maana kweli ndo uongei?
Ulisema unanipenda sana,
Niambie kitu basi mama. Niambie kitu basi Sonia, niambie kitu mimi, niambie kitu Sonia.
umeniacha mbona? Ulisema unanipenda sana,
Sonia.
umeniacha mbona?
Sonia. Sonia.
Sonia, Sonia, Sonia,